دعوني أبين معنى معيني وما
Wanatumia nini? Miziki. Wanatumia michezo. Utaona dunia nzima leo vijana, hata hapa nilipo tu nikiangalia naona lebo za timu za mpira za Ulaya. Man U, Chelsea, Barcelona, Red Devils, Gunners, magari yameandikwa hivyo hivyo, Manchester, Gunners. Dunia nzima akili inafikiria hayo.
نورا بديني. أراه قريبا لكل فقير ليحمل.
Nashhadu an la ilaha illa hu wala ma'buda siwahu wala rabba illa iyyah wa nashhadu anna nabiyyana wa habibana Muhammad abdullahi wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda bashiran wa nadhira. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, al-ikhwa ahibba fillah, mada hii ya Uislamu na Magharibi sehemu ya pili ni mwendelezo wa mada hii sehemu ya kwanza ambayo tuliitoa Ramadhani mbili zilizopita, na DVD za mada hii zipo, unaweza ukazipata Istiqama Video karibu na Masjid Idris, au Saim Video karibu na msikiti wa Mtoro. Katika sehemu ya kwanza ya mada hii Uislamu na Umagharibi, kwanza tulielezea nini maana ya umagharibi. Tukasema umagharibi sio eneo la kijiografia, bali umagharibi ni falsafa, ni mfumo wa maisha. Uwe mfumo huu uko kweli magharibi mwa ardhi au uko mashariki au kusini au kaskazini, ni umagharibi. Na tukasema kwamba moja ya hali au sifa za umagharibi ni kuwepo kwa mtandao unaotawala dunia, mtandao ambao malengo yake ni sawa sawa na malengo ya Ibilisi. Baada ya kuhukumiwa kuwa amelaaniwa, alisema rabbi bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim, E Mola wangu, kwa kuwa umenihukumu kupotea, nitawakalia hawa katika njia yako iliyonyoka. Kwa hiyo mfumo huu kazi yake, mfumo wa magharibi, ni kuwakalia waumini katika njia iliyonyooka ili wasibaki kuwa katika njia iliyonyooka. Tukasema mtandao huu una majina mengi. Miongoni mwa majina hayo unaitwa The Babylonian Brotherhood. Babylon au Kiswahili Babeli ni dola ya zamani sana ambayo mmoja wa wafalme wake wa jeuri alikuwa anaitwa Namruda ibn Kanaan. Huyu amezungumzwa ndani ya Qur'ani, ndiyo yule aliyemhoji Nabii Ibrahim na kumwambia huyo Mola wako wewe ni Mola gani? Nabii Ibrahim akamwambia Mola wangu mimi yuhyi wa yumitu, anahuisha na anafisha. Namrud akachukua wafungwa wawili akasema wa ana uhyi wa umitu, na mimi nahuisha na nafisha. Leta wafungwa wawili, akaamrisha mmoja auawe, kwa hiyo ndio kufisha kwenyewe huko, na mwingine aachwe huru, kwa hiyo ndio kuhuisha. Ibrahimu akamwambia Rabbi, Mola wangu mimi, yaati bishamsi minal mashriq faati biha minal maghrib, kama wewe ni Mola kweli, Basi mi Mola wangu hulitoa jua mashariki na kulifanya lizame magharibi. Sasa wewe kama ni Mungu vile vile litoe magharibi lizame mashariki. Fabuhita alladhi kafara, Qur'ani inasema akabuhutika, akafedheheka. Alladhi kafara. Qur'ani haikumtaja jina pale, imesema alladhi kafara, lakini ijulikana ni nani baada ya kuwa imeelezewa kwamba ni Namrud ibn Kan'an. Sasa ufalme huu ulianzia kule kwa kina Namrud ibn Kan'an. Kwa hiyo ndio maana huwa wanaita huu mtandao wanauita the Babylonian Brotherhood, au vile vile wanauita the Illuminati. The Illuminati ni neno linalotokana na Kilatini, lina maana the enlightened one, au watu waliopewa elimu ya mambo ya siri, mambo ya ghaibu. Maanake hujifanya wao wanajua siri za ulimwengu. The Illuminati. Wana jina jingine hawa au huitwa vile vile the Black Nobility. Nobility ni zao la kifalme. Sasa wao wanaitwa Black Nobility kwa sababu rangi nyeusi inawasilisha ushetani, na mara nyingi watu hawa wanahusika sana na ibada za ushetani, satanic rituals au satanism, na dini yao ni dini ya ushetani. Dini hii sasa hivi inapata nguvu sana Ulaya, Marekani na maeneo mengine, dini ya ushetani, dini ya kumwabudu shetani. Wanadai kwamba dunia ina nguvu mbili, Mwenyezi Mungu na shetani. Sasa wanaomwabudu Mungu wapo, sasa huyu shetani na yeye atabaki bila wa kumwabudu bwana. Kwa hiyo wanaamua na wao kumwabudu shetani, na ibada zao ni yale mambo yote yaliyoharamishwa kupitia manabii, zinaa, mauaji, sijui nini, yote yale kwao ndiyo ibada. Hiyo ni dini ya ushetani. Sasa mtandao huu kama tulivyoona katika mada ya kwanza una vikundi vingi vya siri. Hivi vikundi vya siri vinaitwa secret societies. Miongoni mwa vikundi hivyo vya siri ni kundi maarufu sana sasa hivi linaitwa Freemasons, au Kiswahili wa Masonia. Neno Freemason, Mason maana yake mjenzi, anayejenga nyumba kwa matofali anaitwa Mason. Hawa wanajiita Freemasons, yani wajengaji wa jamii huru, jamii isiyoshika sheria, jamii iliyo huru na minyororo ya Mwenyezi Mungu. Wanaamini ile kufuata maamrisho ya Mungu ni minyororo, ni utumwa. Kwa hiyo jamii hii ni jamii wanaitengeneza wao, wanaita Freemasons. Sasa hii Freemasons ni moja mtandao huru wa kikundi huru, kikundi cha siri cha mtandao unaotawala dunia. Vile vile kuna wako wanaitwa Knights of Malta, the Knights of Malta au mashujaa wa Malta. Halafu kuna wanaoitwa Jesuits. Hii ni mitandao ya siri, secret societies. Hata walio kwenye mitandao hiyo labda ufichuliwe, vinginevyo huwezi kujua. Vikundi hivi vya siri vimejipenyeza katika kila nyanja za maisha yetu, kila nyanja, katika siasa, katika uchumi, katika vyombo vya habari, katika taaluma, katika mashirika ya kimataifa, mabenki na makampuni ya kimataifa. Waliomo kwenye mambo, vitu vyote hivi, siasa, uchumi, vyombo vya habari, mashirika, makampuni ya kimataifa. Sisi tunaona kama vile ni mashirika na makampuni au siasa au mabenki tu, lakini mle ndani ni watu walio katika ajenda namna ya kudhibiti ulimwengu. Huu mtandao unaendeshwa na taasisi za wanamtandao zenye nguvu kubwa. Kuna taasisi za wanamtandao tulizitaja katika mada yetu ya kwanza ya Uislamu na Magharibi kwamba hizi ni taasisi ambazo kwa nje zinaonekana za kisiasa au za kijamii, za kiuchumi, za kimataifa, lakini lengo la asili la taasisi hizi ni kuitawala dunia, tena kwa njia ile ya ushetani. Miongoni mwa taasisi hizo kimataifa iko inaitwa RIIA. RIIA ni kirefu cha Royal Institute of International Affairs. Sheikh Sufiani, ulikuwa London wewe, nadhani umeona huko.
Hiyo makao makuu yako London. Kuna nyingine inaitwa CFR. CFR ni kifupi cha Council on Foreign Relations. Hii ni tawi la hiyo RIIA, manake yenyewe iko Marekani. Ilianzishwa mwaka mmoja baada ya hiyo RIIA iliyoanzishwa mwaka 1920. CFR ikaanzishwa mwaka 1921. Halafu kuna kundi jingine linaitwa Bilderberg Group. Hili ndio huwa linatoa mawaziri wakuu na maraisi na nini. Halafu kuna jingine kundi linaitwa The Club of Rome. The Club of Rome. Kuna Trilateral Commission. Trilateral Commission. Kazi search kwenye Google. Nenda www.google.com. Haya majina we bonyeza tu, yatakayokuja soma mwenyewe. Trilateral Commission. Halafu kuna Skull and Bone Society. Ile alama ya fuvu na mifupa miwili unayoona kwenye nguzo za umeme, ile ni alama ya Skull and Bone, taasisi ya siri ya mtandao unaotawala dunia. Hii ni hatari mno. Wewe ona hata alama yenyewe ni nini? Fuvu la kichwa na mifupa ya binadamu. Unaona? Ziko nyingi, lakini leo tosheke na hizo nilizozitaja hizo. Na tukaona kwamba hata Umoja wa Mataifa huu uliopo leo ulianzishwa kama mkakati maalum wa Wamasonia au Freemasons kutawala dunia, na waliuanzisha kwa mkakati unaoitwa mkakati wa Freemason wanaotumia kutawala dunia. Umefupishwa kwa maneno matatu, unaitwa problem, reaction, solution. Bas, problem, reaction, solution. Problem, unazalisha tatizo, unabuni tatizo, unalisukuma kwenye jamii, jamii ita react. Unaona, jamii itafanya matendo fulani dhidi ya hilo swala. Halafu kwa kuwa wewe ndio ulilianzisha, unaleta sasa ufumbuzi wa tatizo hilo. Hiyo ndio mkakati wanaotumia daima kutawala dunia. Problem, reaction, solution. Sasa ukitaka kuelewa hii Umoja wa Mataifa ulianzishwa hiyo namna gani? Vita ya pili ya dunia ndiyo iliyosababisha Umoja wa Mataifa. Sasa wanahistoria wanaeleza wazi kwamba vita ya pili ya dunia ilianzishwa na Wamasonia kwa lengo la baadaye waitawale dunia, kwamba dunia itakuwa imepiganwa vita, halafu watu wamekufa, halafu amani imevurugika. Sasa wataita mkutano wa waambie walimwengu tuanzishe Umoja wa Mataifa ambao utalinda amani ya dunia ili pasitokee tena vita. Sasa nitukuuliza, toka ianzishwe Umoja wa Mataifa mwaka 1940 na baina ya mtandao unaotaka kutawala, unaotawala dunia dhidi ya haki. Na ndio maana sehemu kubwa ya taratibu za mitandao yao hizo zinaitwa secret society. Ibada kubwa kama nilivyosema ni ibada ya kumwabudu shetani, Satanism. Satanism ndio ibada kubwa. Katika ibada zao huingia kwenye hall kama hili. Wale walioingia ni wanachama wa siri. Nguo unaziacha kule mlangoni, mnaingia uchi humu ndani, na hakuna atakayeona aibu wala haya kwamba hiki ni kitu cha sawasawa tu. Halafu kunafanyika ibada mbaya. Kwa mfano, inawezekana ni ibada ya kutoa sadaka katoto kachanga. Ndio maana unaona wizi wa maiti za watoto, wizi wa watoto hao na nini, ni mambo hayo. Wanapelekwa katika mahekalu ya hawa Freemasons kwa ajili ya kufanya mambo kama hayo. Mbele hapa panawekwa altare, inaitwa altar, madhabahu. Panasemwa maneno ambayo ni maneno kama ya wale waganga wa kienyeji ambayo wewe na mimi hatuwezi kuelewa. Alafu anakuja kuhani, katoto kamelazwa pale na kisu kanapasuliwa, kazima, kanapasuliwa, kanapasuliwa, inatolewa kama ni moyo, wanakula na watu wanakuja kunywa damu pale. Unaona? Baada ya pale wanaweza wakaamua sasa ni unafanyika ufuska, unamgeukia yoyote aliyoko karibu yako, yani kama ni mwanamke, mwanamme, mnaanza kufanya na machafu hayo. Yani ndio ibada za kumfurahisha shetani.
Hii ni dini inaitwa Satanism, dini ya ushetani. Makanisa yake yameanza kuongezeka duniani. Hata hapa Tanzania kuna maeneo yatakuwepo lazima. Wakati naandaa mada hii niliingia katika mtandao unaitwa www.andychande. Andy maana ya ANDY, alafu Chande, hiyo chande kabisa unayejua ya Kiswahili. andychande.com. Hii ni website, official website ya Freemason wa Afrika Mashariki. Wanaeleza wazi jinsi Freemason ilivyo Tanzania, Kenya, Zanzibar. Na lazima kuna mahekalu yao. Wahusika wa mtandao huu hawaachi kupanga njama na mikakati mipya kila uchao kuhakikisha kuwa wanashika hatamu za dunia za kisiasa, kiuchumi, nguvu za kijeshi, elimu, sayansi, teknolojia, vyombo vya habari. Yani kila unachokijua wewe kinahusu maisha ya mwanadamu, wao tayari wana wataalamu waliobobea kuhakikisha kwamba hizo nyanja ziko mikononi mwao. Ziko mikononi mwao. Jambo la hatari lililopo katika mtandao huu unaotawala dunia ni kwamba hata viongozi wa dini mbalimbali ambao huwezi kutegemea ni wanachama wa mtandao huu unaotawala dunia. Wako Wakristo, wako Waislamu, wako Mabudha, wako Mayahudi, ni mawakala wa mtandao huu. Kama mtu amesoma gazeti la Anuru jana juzi, Arusha pameitishwa mkutano wa dini zote, Waislamu, Wakristo, Wayahudi, Mabudha, Confucians, wametengeneza umoja, eti umoja wa amani kwa wanadini. Hawajui hao mashehe walioenda kwenye mkutano ule wanaingizwa katika mtandao unaotawala dunia. Nchini Tanzania mtandao huu upo. Kama nilivyokuambia katika website www.andychande.com panasomeka maneno haya: Free English Freemasonry, which has been in existence for nearly 300, kwamba wamasonia wa Kiingereza ambao tawi hilo limekuwepo kwa muda wa miaka 300 sasa, miaka 300 fikiria, kuna Freemason ya Uingereza. And which over the period had amongst its membership, na katika kipindi hicho miongoni mwa wanachama wake kings ni wafalme, princes wana wafalme, prime ministers mawaziri wakuu, religious and business leaders viongozi wa dini na viongozi wa biashara, makampuni ya biashara, scientists wanasayansi, movie actors wacheza sinema. Ndio sinema zote duniani zinatawaliwa na mtandao huu. Hollywood, Nollywood, sijui za Tanzania hapa Bollywood, zote zinatawaliwa na mtandao unaotawala dunia. Kila sinema inayoandaliwa imekusudiwa kubadili fikra za wanadamu waweze kuwa rahisi kutawaliwa na mtandao huu. Musicians, wanamuziki, kila mwanamuziki ni sehemu ya mtandao unaotawala dunia. Writers, waandishi wa vitabu mbalimbali. Anasema English Freemasonry came to East Africa in 1904, kwamba umasonia, tawi la umasonia la Uingereza lilikuja Afrika Mashariki mwaka 1904. Baba yangu hajazaliwa, baba yako hajazaliwa, mama yako hajazaliwa. Freemasonry tawi la Afrika Mashariki 1904. With the first meeting facility based in Zanzibar. Ukumbi wa kwanza wa mikutano ulikuwa Zanzibar. Zanzibar hiyo tunayojua kama kitovu cha Uislamu. Mwaka 1904 wamasonia na mtandao wa siri waliingia pale. 10 Australian Prime Ministers. Anasema tawi la English Freemasonry, mawaziri wakuu 10 wa Australia ni wanachama wa tawi hilo. 35 US Supreme Court Justice members. Majaji wa mahakama kuu ya Uingereza 35 ni wanachama wa hii English Freemasonry. General Colin Powell and MacArthur. Hata Jenerali Colin Powell, kama unamjua Colin Powell, alikuwa Joint Chief of American Forces. Ni jenerali mkuu wa majeshi yote Marekani. Colin Powell, wakati vita vya kwanza vya Ghuba vinapiganwa, Bush mkubwa rais wa Marekani, Colin Powell chief, yule Mwamerika mweusi jenerali yule. General MacArthur alikuwa jenerali wa majeshi ya muungano wakati wa vita ya pili ya dunia.
Ndiye aliamurisha kwa amri ya Rais Harry Truman ambaye ni Freemason na yeye kudondosha bomu la nuclear la atomic Hiroshima na Nagasaki. General MacArthur. Anasema huyu bwana kwenye hiyo andychande.com kwamba wote ni Freemason. Other Freemasons include wanachama wengine wa Freemason ni pamoja na world leaders, viongozi wakubwa wa kisiasa duniani like Cecil Rhodes, kama vile Cecil Rhodes, huyo mzungu ambaye alitawala Zambia na Zimbabwe, ikawa inaitwa Rhodesia kwa ujumla, baadaye ikaitwa Northern Rhodesia, Southern Rhodesia. Cecil Rhodes naye ni Freemason. Olof Palme, nani anamjua Olof Palme? Ainue mkono hapo. Nani anamjua Olof Palme? Ni nani Olof Palme? Alikuwa waziri mkuu wa Sweden, aliuawa kwa kupigwa kisu mtaani, na yeye Freemason. Ted Kennedy, Ted Kennedy ni kaka yake Rais Kennedy wa Marekani. Francois Mitterrand, rais wa Faransa. Napoleon Bonaparte, Winston Churchill alikuwa waziri mkuu wa Uingereza. Willy Brandt, Robert McNamara, Edgar Hoover alikuwa afisa wa kwanza alianzisha shirika gani? FBI, shirika la upelelezi la Marekani ambalo leo lina terrorize dunia kwa majasusi wake. Edgar Hoover. Tony Blair aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza. Wanatajwa kwenye website hiyo, sio mimi. Msije mkasema Mohamed Issa bana. Ingia tu www.andychande.com. Others, anasema wengine include religious leaders, ni pamoja na viongozi wa dini like Swami Vivekananda. Swami Vivekananda, huyu ni Buddha. Former Archbishop of Canterbury, Most Reverend Geoffrey Fisher, hata yule askofu mkuu wa Canterbury kanisa la Anglikana naye yumo ndani. And Jesse Jackson. Jesse Jackson ni huyo mwana mahubiri mkubwa wa Marekani. Wote ni mafreemason. Nyinyi mnaijiwa huku haleluya haleluya, watu wako kwenye kazi yao. Business leaders, hata wafanyabiashara wakubwa such as Gerald Ford. Gerald Ford huyu aliwahi kuwa rais wa Marekani na vile ndio mkampuni mkubwa wa kampuni ya Ford, inatengeneza magari ya Ford duniani. Rothschild huyu ndio bingwa, anaitwa King of Diamond. Biashara ya almasi dunia nzima inashughulikiwa na Rothschild. Wewe huwezi kuuza almasi duniani bila Rothschild kukubali, na ukipinga unaweza ukaenda na maji vile vile. Rockefeller anamiliki mabenki huko Marekani. Richard Warner, Mozart, William Shakespeare, mnayependa kumquote sana, mwandishi mahiri wa poem wa Uingereza, William Shakespeare, Freemason vile vile. Labda niishie kutaja hapo, maana wengine nikiwataja mnaweza mkashika na kichwa. Wanachama wa mtandao huu unaotawala dunia huwa wanadai kwamba wao ni Wasamaria wema, na kwa kweli ukiangalia wanafanya mambo mengi yanayoonekana ya kheri kabisa katika macho ya jamii. Watajitolea kuchimba visima, watajitolea kutibu wagonjwa, watajitolea vyandarua ili msife nyie kwa malaria, lakini vyandarua vyenyewe vimetiwa dawa, dawa zenyewe zinawaua taratibu. Ni kazi hiyo inafanyika, kazi. Kwa hiyo ni mabingwa wa ufadhili mbalimbali. Katika hiyo www.andychande.com wameandika hivi: all Freemasons, wamasonia wote drawn from different faith, ambao wanapatikana kwenye imani za dini mbalimbali. Ndio maana leo kuna kitu kinaitwa dini mseto, wahdatul adyan, yani dini zote mnatakiwa muungane, kwa sababu bwana, dini zote zinafundisha kitu kimoja tu. Ndio watoto wetu wameondolewa. Sheikh Nasir, watoto wetu wamevuliwa akili, wanaamini dini zote ni sawa tu. Ukiwa Muislamu sawa tu, ukiwa Mkristo sawa. Hizi ni njia tu za kwenda kwa Mungu hizi. Ni mkakati huo. Ni mkakati huo. Leo Waislamu wanaolewa na Wakristo, Wakristo wanaoa Waislamu na nini, tunaona safi bana, umoja na mshikamano ni mkakati. Sasa kwa sababu Freemason wanasema hivi, all Freemasons drawn from different faith, wamasonia wote kutoka kwenye imani na dini mbalimbali, are encouraged to believe in God, wanahamasishwa kuamini Mungu. Haya, unaona, as the supreme creator, Kwamba ndio muumbaji mkuu, and they are exhorted to be law abiding and faithful citizen, na wanahimizwa kuwa ni watiifu na raia wema. They should continuously work towards development of their spiritual and moral values and ethical standard. Wanatakiwa waendelee kujitahidi kukua kiroho, kukua kimaadili na kukua kiheshima na hali. Sasa ukiambiwa namna hii, haya ndio malengo ya Freemason, wangapi wataepuka kuingia huko? Wangapi? Mnaambiwa muamini Mungu yupo, kwamba muwe na tabia njema, maadili mema, raia wema, mnasaidia wenzenu. Wataleta hapa kampeni ya kutibu wagonjwa wa macho wote bure. Nyinyi mtakachoangalia, jamaa wazuri sana hawa, wagonjwa wa macho wote, wagonjwa wa kisukari wote mnatibiwa bure. Lakini nyuma yao kuna kazi wanayoifanya. Huu ndio ukweli wa hali ya dunia inavyokwenda. Kwa madai kama haya, mtu asiye na uelewa wa kutosha na elimu ya kutosha juu ya Uislamu, asiyeelewa mtandao huu unavyofanya kazi, lazima ataingia katika mtandao huu akiamini kwamba unafanya mambo mema sana. Ndugu zangu katika imani, kile unachokiona kinatokea duniani hakitokei bure. Vita inayopiganwa sio bure. Hali mbaya ya uchumi inayoharibika sio bure. Matatizo mbalimbali unayoyaona ya kijamii sio bure. Kuna mkono nyuma, mkono wenyewe hauoni mkono huo. Ni mkono wa mtandao unaotawala dunia, mkono wa watawala wa magharibi. Sasa alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu aliporuhusu batili iwepo, aliipa nguvu haki ipambane na batili. Kwa hiyo zama zote kuna mapambano baina ya haki na batili, na mapambano hayo yalianzia peponi. Adam alayhi salatu wasalam alipowekwa peponi na Ibilisi akalaaniwa, mapambano yalianza pale. Maana Ibilisi aliazimia akasema katika sura ya 7, sura Al-Araf aya 16 mpaka 17, qala fabima aghwaytani, Ibilisi akasema kwa kuwa umenihukumu kupotea, la aqudanna lakum siratakal mustaqim. Hapo ni lamu taukidi, la aqudanna, lamu taukidi, na mwisho kuna nuni taukidi, kwamba sivyo vyote bali nitawakalia katika njia iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aidihim, kisha nitawaijia kutoka mbele yao, wa min khalfihim, na kutoka nyuma yao, wa an aimanihim, na kutoka kulia kwao, wa an shamailihim, na kutoka kushoto kwao. Yani maisha yako yote Ibilisi aliahidi atashughulikia kukupotosha wewe. Wala tajidu aktharuhum shakirin, na wala hutowakuta wengi wao wanakushukuru wewe, wanakuabudu wewe. Wengi hawatokushukuru wala kukuabudu. Ibilisi alikula kiapo na yeye hasahau kiapo chake, kwa sababu anajua mwisho yote atakwenda jahannam. Lazima achukue kundi kubwa la kwenda nalo jahannam. Huu mpambano wa kwamba nyanja zote za maisha wanazikava, mtandao huu unashughulika nyanja zote, ni ahadi ya Ibilisi. Kwa hiyo ukijidai kwenda kwenye uchumi utawakuta wako pale. Ukijienda kwenye siasa wapo. Ukienda kwenye elimu lazima watakamata elimu, kwa sababu elimu ndio mahala watu wote, nyi Waislamu wote mnachogombea ni watoto wetu wasome. Kumbe kule mnakopeleka watoto wakasome, wao ndio wamekaa wameshaandaa syllabus na mitaala ya kuwapotosha wamsahau Mwenyezi Mungu. Nyinyi mtapigania hela, mwanangu asome, mwanangu asome, bwana lazima asome. Hata kwenye dini nako wale wale unaowaona ndio viongozi wa dini, huko nako ni mawakala wao, mawakala wao. Sasa hakuna mahala palikosalimika. Sasa la mafarra lakum illa ila Allah, hakuna pa kukimbilia ila ni kwa Mwenyezi Mungu. Usipokuwa na elimu hutoona kwamba ni nani anakupotosha. Huyo huyo unayemwona ni shekhe wako unayemwamini, huyo huyo ndio yuko kwenye kazi vile vile. Kwa hiyo ndio maana talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu sasa ni faradhi juu ya kila Muislamu, ili ukipotea upotee mwenyewe.
Liyahalika man halaka an bayina, ili aangamie atakayeangamia kwa hakika ya elimu alionayo. Wayahdi man wayahya man yahya an bayina, na ahuike kiimani yule atakayehuika, lakini na yeye kwa elimu, sio kwa kuiga. Hiki ambacho ni aliapa Ibilisi kwamba maisha yote atatuzunguka kulia, kushoto, mbele, nyuma, wenyewe wanakiita the all seeing eye, jicho lionalo kila kitu. Unaona kwenye mchoro ule pale, kale kapembe tatu pale juu kuna alama ya jicho. Ukitaka kuiona alama hiyo, chukua dola ya Marekani, utaona alama hiyo hiyo, dola ya Marekani na jicho liko pale. Inaitwa all seeing eye, the eye of the Lucifer, jicho la shetani, jicho la Ibilisi. Sehemu nyingine limechorwa hilo jicho tu, alafu na machozi yanadondoka, na utaona hii ni nembo inatumika mpaka na mashirika mazuri yanayoonekana ya kuonea huruma binadamu. Jicho na machozi yanadondoka, wewe unaona ah, mashallah. Kumbe hiyo ni nembo yao kubwa kabisa miongoni mwa nembo zao, the all seeing eye na pyramid. Na hilo piramidi, mapiramidi al-ahramu yale ya Misri yale, hiyo ni alama yao. Pembe tatu ni alama yao kubwa. Bendera ya Israeli ukiangalia ni pembe tatu mbili zilizogeuzwa, moja imekaa hivi na nyingine imekaa hivi. Wanakuambia kwamba dola hii ni dola ambayo imeasisiwa na mtandao. Ni katika mkakati wa kutengeneza jeshi moja la dunia. Vile vile wanataka kuwe na dini moja ya dunia, dini moja. Ndio maana utaona Uislamu unapigwa vita sana, kwa sababu Uislamu ndio umebakia kama dini ambayo inajitegemea. Dini nyingine zote hakuna ambacho zimebakiza. Wewe dini inahalalisha padri awe shoga, padri awe mwanamume anayeingiliwa na wanaume wenzake. Wewe unaamini dini imebaki hapo? Ha? Hakuna. Iliyobakia dini ni Uislamu. Kwa hiyo Uislamu unapigwa vita uvunjwe, kwa sababu sera yao ni kutengeneza dini moja ya ulimwengu mzima. Ndio utaona kampeni za kuunganisha Waislamu na wasio Waislamu. Na mashehe tunaitika tu. Mashehe wengi tunaenda tu, mnaitwa pale, amekuiteni nani? Askofu fulani. Tunataka kutengeneza umoja wa amani wa wanadini. Ndio anwani hiyo nzuri tu, umoja wa amani wa wanadini, kupigania amani. Hujui unaingia, lakini kama unajua utaelewa ni nini kinachokusudiwa hapa, dini moja ya ulimwengu mzima. Maana mkishaungana kwenye huo umoja wa amani, mwisho mnaambia bana, huruhusiwi kuizungumza dini ya mwenzako. Ukishasema namna hiyo, Uislamu umeshakufa. Wanakusudia kuwa na mahakama moja ya dunia, hiyo iliyopo The Hague hiyo. Sasa wameipa nguvu sasa. Sasa fikiria mahakama hiyo sasa hivi unaamuriwa, unakamatwa popote duniani, unapelekwa pale. Popote unapelekwa mahakama ile dunia nzima. Uchumi wa aina moja, uchumi wa riba, utamaduni wa aina moja, mavazi na nini, kila kitu cha aina moja, mnatakiwa muwe wa aina moja. Kusudio ni kutawala na kuwadhibiti wanadamu wote duniani kupitia teknolojia. Tunatakiwa wanadamu wote sasa tuwe tumevalishwa microchips. Microchip ni vi electronics vidogo ambavyo unaweza ukachomwa kupitia hata sindano hizo za chanjo. Sindano ya chanjo tunaona tu unachomekwa chap, kanatolewa, kameshaingia humo ndani, kadogo sana. Habari zako zote zinarushwa kwenda Marekani au Israeli au wapi, wanakumonitor tu kwenye screen kama hii hapa, yule yule yule. Kwa hiyo wanadamu katika tunakoendea tutakuwa ni kama robots, wataweza kutuongoza kwa remote popote walipo kupitia hizo zinaitwa akmari sonaria au satellite. Wanadamu dunia nzima. Haya maneno sio ya kwangu. Ukisoma kitabu kinaitwa Conspirators Hierarchy, The Story of the Committee of 300, mwandishi Dr. John Coleman. Wewe andika hivyo, Dr. John Coleman, nenda ukamtafute kwenye Google. Anasema hivi, a one world government, kinachokusudiwa ni serikali moja ya dunia, and one unit monetary system, Na sarafu moja, mfumo wa sarafu moja wa dunia, under permanent non-elected hereditary oligarchists who self-select from among their numbers, chini ya utawala mmoja unaorithiana ambao ni wana wafalme. Na huu mtandao wa wana wafalme ndio unaotawala dunia kwa taarifa yako. Ufalme wa Uingereza, ufalme wa Switzerland, ufalme wa Hispania, ufalme sijui wa Romania, ufalme wa wapi. Hiyo ndio inaitwa the Babylonian Brotherhood. In this one world, anasema katika ulimwengu huo mmoja, population will be limited by restrictions on the number of children per family. Idadi ya watu itadhibitiwa kwa sheria kutungwa, mtu asizae watoto zaidi ya watakaoamriwa. Nchi kama China tayari wanatekeleza. China unazaa mtoto huyu, ukizaa mwingine wewe unaweza ukafungwa au ukauawa. Population will be controlled by limitation of the number of children per family. Idadi ya watu katika familia, ndio unasikia sera za mpango wa uzazi, za watoto watatu tu. Huu ni mkakati. Wakati mtume wenu anasema nini? Tanakahu takathuru fa inni mubahim bikumul umama yawmal qiyama, oaneni, zalieni, muongezeke, mimi nitajivunia wingi wenu siku ya kiyama. Wanamtandao wanakwambia uzazi wa mpango, watoto watatu tu, kwa sababu utashindwa kusomesha, utashindwa kulisha, utashindwa kuvalisha. Mungu anasema alam naj'alil ardha kifatan ahyaan wa amwata, hatukujalia ardhi kuwa yenye kutosha mahitaji ya walio hai na waliokufa. Wao wanakwambia ulimwengu rasilimali hazitoshi, kwa hiyo zaa watoto watatu, katika nchi nyingine wawili, nchi nyingine mmoja. Huu ni mkakati ambao Dr. John Coleman anasema limited number of children per family. Diseases, maradhi. Maradhi kama ukimwi imedhihirika, ukimwi ulitengenezwa maabara. Lengo ni kucontrol idadi ya watu duniani, mfe kwa wingi, mpungue. Utasikia anasema idadi inatakiwa ibaki ngapi. Kwa hiyo maradhi mbalimbali yatazalishwa, alafu mnaambiwa mnaletewa chanjo za kukinga maradhi hayo, kumbe zile chanjo ni za kuwamalizia vile vile. Diseases, wars, vita mbalimbali zitaanzishwa, lengo kupunguza idadi ya watu. Famines, famines maana yake njaa, njaa until hadi ifikie 1 billion, eneo ambayo yatakuwa yamepangiwa maalum, na wakati mwingine wamezungushiwa fensi za umeme. They will remain as the total world population, watabaki katika maeneo hayo, ndio idadi pekee ya walimwengu. Huu ni mkakati ndugu zangu, huu ni mtandao unaotawala dunia ambao ndio wa magharibi wanauongoza na kuupigania. There will be no middle class, hapatokuwa na mtu wa kati na kati. Only rulers and the servants, kutakuwa ni watawala na watawaliwa. All laws will be uniform under a legal system of world courts. Sheria itakuwa ni moja chini ya mahakama, mfumo wa mahakama wa dunia nzima, practicing the same unified code of law. Mahakama hizo zitahukumu kwa sheria moja tu, backed up by one world government police force. Na mahakama hizo zitatiliwa nguvu na jeshi la polisi la ulimwengu, and one world unified military, na jeshi la ulimwengu mzima, to enforce laws, ili kuhakikisha sheria zinafuatwa in all former countries, katika nchi zote zilizokuwa kabla yake zilikuwa nchi, where no national boundaries shall exist, hakutokuwa na mipaka ya taifa. Hizi sera za kwamba kuwe na passport wananchi wapite tu kwenye mipaka bila mipaka ni sera zinazopelekezea huko. Hakutokuwa na mipaka tena, hakuna mpaka wa Tanzania na Kenya wala nini, mnaenda tu. Serikali mmoja, hakuna mpaka, sarafu moja, mahakama moja, jeshi la polisi moja, jeshi la ulinzi moja. Anaendelea kusema the system will be on the basis of a welfare state. Mfumo wenyewe utakuwa katika dola ya maslahi ya kijamii, ndivyo itakavyoonekana hivyo. Those who are obedient and subservient to the one world government, wale watakaokuwa watiifu na wanaofuata amri za serikali ya dunia, will be rewarded with the means to live, watapewa mahitaji ya kuishi. Those who are rebellious Will simply be starved to death. Wale ambao hawatotii serikali ya dunia wataachwa wafe kwa njaa, or they will be declared outlaws, au watatangazwa kuwa ni watu waasi. Thus a target for anyone who wishes to kill them. Wakishatangazwa hawa ni waasi, but itakuwa ni ruksa kwa yoyote anayetaka kuwaua awaue. Privately owned firearms or weapons of any kind will be prohibited. Silaha ambazo zinamilikiwa na watu binafsi zitazuiliwa. Hakutakuwa na silaha inayomilikiwa na mtu binafsi. Na mkakati umeanza taratibu bila watu kujua. Silaha zote duniani sasa hivi zinasajiliwa zote. Baadaye kitakachofuatwa ni kunyang'anywa zote. Hamtobaki tena na silaha. Ndugu zangu, mwisho kumnukuu Dr. John Coleman. Haya bila shaka yanavuruga akili. Mimi mwenyewe huwa nikiyasoma na nivuruga akili. Lakini huwa kwa kuyasoma haya huwa naona jinsi Uislamu ulivyo dini ya haki. Kwa sababu kama sio dini ya haki, kwa mikakati hii, hii dini ingebakia historia. Kwa hiyo basi kinachoitwa New World Order unachokisikia kwenye vyombo vya habari sio kingine, ni hatua mpya ya mapambano baina ya Magharibi na Uislamu ili kuelekea katika dunia moja inayotawaliwa na mtu mmoja. Na njia zinazotumika katika mapambano haya, kwanza ni njia za kisaikolojia. Unatengenezwa akili yako ifikirie wanavyotaka wao. Wanatumia nini? Mfumo wa elimu, mitaala, vitabu, walimu. Wanatumia nini? Vyombo vya habari. Wanatumia nini? Sinema. Wanatumia nini? Miziki. Wanatumia michezo. Utaona dunia nzima leo vijana, hata hapa nilipo tu nikiangalia naona lebo za timu za mpira za Ulaya. Man U, Chelsea, Barcelona, Red Devils, Gunners, magari yameandikwa hivyo hivyo, Manchester, Gunners. Dunia nzima akili inafikiria hayo. Mashindano ya urembo. Mpaka juzi watu wametoa futari kwa ajili ya mamisi. Ilitolewa hapa jawabu lake. Ile futari ni haramu hata kuila. Futari ya mamisi, watu ambao wanaenda kuvua nguo watembee uchi, eti unawaandalia futari. Vita ya kisaikolojia, mjiandae Waislamu. Msikubali akili zenu na za watoto wenu kutekwa. Na namna pekee ni kujaza Qur'ani katika akili zenu, kujaza mafundisho ya Uislamu katika akili zenu. Walio na bongo ambazo hazina mafundisho ya Uislamu, hawa ndio watakuwa waathirika namba moja ya mipango yote hii tuliyozungumza. Njia ya pili wanayotumia ni uchumi. Uchumi wanatumia nini? Mitikisiko ya uchumi. Ni mambo ya makusudi, wala usidhanie ni mambo ambayo ni ya bahati mbaya. Yamepangwa makusudi uchumi utikisike, makampuni fulani yafilisike, nchi zifilisike, zikopeshwe mikopo ya riba, halafu muunganishwe. Marekani tunavyozungumza, deni la Marekani limefikia dola trilioni 3. Mpaka mimba ya mjukuu wa Marekani watalipa deni hilo, hawatomaliza. Sisi Tanzania deni letu tutalipa mpaka watoto wetu, hatumalizi. Mitikisiko ya uchumi, uwekezaji, udhibiti wa sarafu za fedha, mashirika ya kudhibiti kinachoitwa ushindani wa kibiashara, mashirika ya biashara ya kimataifa, yote haya ni mikakati ya kupeleka katika kuitawala dunia kwenye mfumo mpya unaitwa New World Order. Kingine wanachotumia ni siasa. Siasa, mageuzi ya kisiasa, political liberalization, democracy, chaguzi huru. Yote haya ni mikakati yao. Hata tunapozungumza wakati mwingine Waislamu tushiriki, ni kwa sababu wakati mwingine unaweza kutumia silaha ya adui kwa manufaa yako. Si kwamba tunaamini hizo demokrasia na chaguzi zao ndio ufumbuzi wa matatizo yetu. Tunajua kwamba zile ni sehemu ya vita dhidi ya Uislamu. Tunashiriki ili kuzitumia zisilete madhara makubwa zaidi. Laiti tungekaa pembeni, madhara yangekuwa makubwa zaidi. Wanatumia vile vile sheria, mahakama za kimataifa, sheria zinazoitwa za haki za binadamu. Alikuwa anazungumza Al-Akhi Sufiani hapa. Kule Ulaya huwezi kumpiga mtoto bakora Juzi nasoma gazeti, Asha Rose Migiro, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, anapiga kampeni Tanzania adhabu ya viboko mashuleni iondolewe. Ndio kazi yenyewe hiyo, na yeye anazungumza tu, hajui. Anazungumza tu. Itaanza adhabu ya viboko mashuleni, baadaye adhabu ya viboko mpaka kwa watoto wako nyumbani, marufuku. Mtoto wako atakutukana, utamwangalia tu. Ukimchapa bakora anaenda kituo cha polisi, anatoka pale anaandikiwa RB, unakuja kukamatwa, unatupwa ndani kwa kosa la kumchapa mtoto wako ambaye alichelewa kurudi nyumbani. Huku ndiko dunia inakoelekea. Kwa hiyo sheria za kimataifa, haki za binadamu, utungaji wa katiba, huu mkakati wa katiba mpya Tanzania unauona huu ni sehemu. Sheria za bunge, sheria ndogo ndogo, yote ni mikakati wanaoona watatumia kama fursa ya kutawala dunia katika mfumo mpya wa dunia. Uvamizi wa kijeshi, ikishindikana sana uvamizi wa kijeshi kama walivyofanya Iraq, Afghanistan, Libya na maeneo mengine mbalimbali, ni mikakati ya mtandao wa kutawala dunia. Sasa nani atashinda? Kama hali ndiyo hii, nani atashinda? Mapambano baina ya Uislamu na Magharibi, nani atashinda? Qur'ani inasema, Allah anasema hakika sisi, yani yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Inapotumika neno sisi kwenye Qur'ani, watu wengine wanadhani ni Mungu na malaika vile au na Jibril au nini. Sisi, hiyo we kwa Kiingereza inaitwa katika lugha ya Kiingereza royal we. Royal maana yake ufalme. Kwa hiyo hiyo ni we ya mfalme. Sasa Mwenyezi Mungu ndio mfalme wa wafalme, anaitumia hiyo inna au nahanu. Akisema nahanu maana yake yeye Allah peke yake, lakini na ufalme wake yani. Sasa Allah anasema hakika sisi tutawanusuru mitume wetu katika maisha ya dunia na siku ushahidi utakapoletwa mbele ya viumbe. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadi nyingine Allah anasema katika Suratul Fath, hii ni sura ya 40 aya 51. Suratul Fath Allah anasema huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ni yeye Allah ndiye aliyeleta mtume wake kwa dini ya haki na uongofu na dini ya haki, ili dini hii ishinde mifumo yote ya maisha, na inatosha Mwenyezi Mungu kuwa shahidi. Sisi tunaamini Uislamu utashinda, umagharibi hauwezi kushinda Uislamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'an, ushindi wa mapambano baina ya umagharibi na Uislamu utakuwa kwa Waislamu, utakuwa kwa Uislamu. Ni muda tu, na dalili za ushindi zinaanza kuonekana kama utakavyoona hapa. Lakini ukitafakari hali ya Waislamu ulivyo leo, utaona maneno yangu na madai kwamba Uislamu utashinda, utaona ni vitu viwili kama mashariki na magharibi. Waislamu hivi walivyo, wachovu, hawana umoja, hawana maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hawa watu hawa kweli hawana hata ukhalifa katika ardhi, kwamba wana khalifa mmoja wa kutoa amri. Hawa kweli watashinda hawa? Utakata tamaa. Na ndio wengi wa Waislamu wamekata tamaa kabisa. Wako Waislamu wengi wamekata tamaa, sijui na wewe ni mmoja wapo, sijui. Maana ukiangalia hali ilivyo, alafu Qur'ani inasema yeye Uislamu utashinda, unaona hii hapana hiyo. Lakini ukiangalia kinachotokea huko huko magharibi, huko huko kwenye magharibi wenyewe, utaona ukweli wa matumaini ya ushindi wa Waislamu katika nchi za magharibi muda si mrefu. Yapo mambo mawili yanayotupa matumaini kwa nini ushindi utapatikana. Jambo la kwanza, kukubalika Uislamu huko Ulaya, Marekani na kwingineko kwa kasi kubwa. Uislamu unakubalika huko Ulaya na Marekani kwa kasi kubwa. Wanasema Islam is the fastest growing religion in the world. Uislamu ndio dini inayokuwa kwa kasi kuliko dini zote duniani. Uislamu unakuwa kwa 20% kwa mwaka. Kwa hiyo kama watu walikuwa 100, baada ya mwaka mmoja mko 120. Sasa hii ni dalili ya kwanza kwamba ushindi tena ni huko huko, sio huku, huko huko. Dalili ya pili, Uislamu unapangiwa mikakati na njama kubwa kubwa za kuumaliza. Ukiona njama zinazidi kuwa kubwa, ujue Uislamu umeimarika sana. Zisikutishe hizo njama hizo. Mungu anasema bana, wamakaru wamakara Allah wallahu khairul makirin. Walipanga njama Na Mungu akapanga njama na yeye, na Allah ndio mbora kupanga njama. Njama zilianza kupangwa toka enzi ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Nabii Nuhu mpaka anasema katika sura Nuh, sura 71, anasema wamakaru makran kubara, wamakaru makran kubara, na wakapanga njama kubwa mno. Kubar ni neno ambalo hata Waarabu walikuwa walijui, yani ni Waarabu wa ndani. Na siku iliposhuka aya hii, kuna maswahaba walimwambia Mtume, ya Rasulullah, kubar ni nini kubar? Mtume akamwambia subirini, subirini kidogo. Akaingia mzee mmoja wa Kiarabu mbedui kutoka huko ndani huko, maana wanaojua lugha ni wale wa ndani kule kule vijijini kule. Akaja mzee yule akasalimia, akakaa. Alipokaa Mtume akamwambia, kum ya Sheikh, simama. Yule akainuka, Mtume kaniamrisha. Baada ya kuinuka Mtume akamwambia ijlis, kaa. Akakaa. Mtume akamwambia kum. Sasa yule mzee akaona, lakini Mtume kaniamrisha, akasimama. Mtume akamwambia tena ijlis, akakaa. Mtume akamwambia kum. Aliposimama akamwambia Mtume, ya ibn al-Qaswara makartani makran kubara. Akalitumia neno lile lile walikuwa wanauliza wao, kubara. Mtume akamwambia ama tasmaun, mnasikia alichokisema huyo mzee? Kwa hiyo maana yake njama kubwa mno ambayo haimithiliki. Njama hizo za maadui zisikutisha kabisa. Wamakaru wa makarna, Allah anasema wakapanga njama na sisi tukapanga vile vile. Kwa hiyo kila ambavyo njama zinaongezeka ni dalili ushindi uko karibu, kwa sababu Arabu wanasema kullama ishtadda dhalam iktaraba alfajr. Kullama ishtadda dhalam, kila giza likizidi basi iktaraba alfajr, iktaraba tulughi alfajr, alfajiri imekaribia. Hali tulionayo giza ni kubwa mno mpaka unakata tamaa. Lakini kwa wanaojua haya maneno wanajua alfajiri iko karibu kabisa. Ni kipindi cha watu kukaa vizuri, kutengeneza imani zao. Jaddidu imanakum, fanyeni upya imani zenu, jiandaeni kwa saa ya ushindi wa Uislamu ambako Imamul Mahdi atakuja na kushinda mifumo yote ya kitwaghuti na Uislamu utasimama kuelekea mwisho wa dunia hii. Uislamu ulitabiriwa utaibuka Ulaya mwaka 1936 na mwanafalsafa mkubwa wa Uingereza anaitwa George Shaw Bernard. George Shaw Bernard, angalia maneno yake, anasema hivi: I have always held the religion of Muhammad in high estimation. Mara zote nimeichukulia dini ya Muhammad kwa hadhi ya kipekee. Mkristo huyu anasema because of its wonderful vitality, kwa sababu Uislamu una uhai wa ajabu. Anaita wonderful vitality. Vitality ni uwezo wa kitu kilichokufa hata kikajitengeneza tena. Uislamu una vitality, nguvu yake wenyewe, sio ya kwako wewe wala ya kwangu mimi. Uislamu una nguvu yake wenyewe. Ndio maana Mungu akasema in kafartum antum wa man fil ardi jami'an, mkikufuru nyinyi mlioko leo na walioko duniani kote, falan tadhurra Allah shay'a, nyinyi hamtomdhuru Mwenyezi Mungu chochote, kwa sababu Uislamu unayo power yake wenyewe. Anasema naamini Uislamu una nguvu za kujizalisha wenyewe. It is the only religion, sikiliza hapo vizuri. It is the only religion which appears to me. Uislamu ndio dini pekee ambayo unaonekana kwangu mimi. Kwangu mimi nani? Shaw George Bernard. To possess that assimilating capability. Uislamu ndio ambao unayo ile sifa ya kuendana na mazingira ya watu, to the changing face of existence, kutokana na hatua za mabadiliko ya wanadamu, which can make itself appeal to every age. Uislamu unafanya kila mtu wa umri wowote aukubali katika akili yake. Huyu sio Muislamu anasema hivyo. Kisha anasema the world must doubtless attach high value to the prediction of great men like me. Ulimwengu lazima uheshimu utabiri wa watu wakubwa kama mimi. George Shaw Bernard anasema hivyo. I have prophesied, nimetabiri about the faith of Muhammad, kuhusu dini ya Muhammad, that kwamba it would be acceptable to the Europe of tomorrow as it is beginning to be accepted to the Europe of today. Dini hii itakubalika Ulaya ya kesho Kama ambavyo imeanza kukubalika Ulaya ya leo. Maneno haya yanazungumza mwaka 1930 na ngapi? 36 mpaka leo miaka mingapi? Piga hesabu wewe mwenyewe. Anasema the medieval ecclesiastic, mafundisho ya watu wa mitandao ya siri, either through ignorance or bigotry, ima kwa ujahili au kwa chuki binafsi, painted Muhammad in the darkest color, ulimuelezea Muhammad kwa lugha mbaya kabisa. They were in fact trained both to hate the man Muhammad and his religion. Walimwengu walikuwa wamefundishwa kuchukia vitu vyote viwili, Muhammad mwenyewe na dini yake. To them, Muhammad was antichrist. Kwao Muhammad alikuwa mpinga Kristu. I have studied him, mimi nimemsoma kwa umakini. The wonderful man, ni mtu wonderful, yani mtu mbora kabisa. And in my opinion, na kwa maoni yangu, Shaw George Bernard anasema, far from being an antichrist, mbali kabisa ya kuitwa mpinga Kristo, he must be called the savior of humanity. Lazima Muhammad aitwe mkombozi wa ulimwengu. Anaendelea kusema, I believe, ninaamini, if a man like him, kama mtu kama yeye Muhammad, were to assume the dictatorship of the modern world, angeweza akachukua udikteta wa ulimwengu huu wa leo kama Marekani ilivyo leo, he would succeed in solving its problems, angelifanikiwa kutatua matatizo yake mengi, in a way, kwa njia ambayo that would bring it, njia ambayo italetea ulimwengu the much needed peace and happiness, amani inayohitajiwa sana na furaha inayohitajiwa. Muhammad angekuwepo leo angeletayo. Na kuna mwingine anaitwa Napoleon Bonaparte, amenukuliwa na yeye akisema hivi, I hope the time is not far off. Sikiliza haya maneno vizuri ndugu yangu Muislamu. Kama wewe huna matumaini sikiliza. Huyu ni Mkristo huyo, Napoleon Bonaparte. I hope the time is not far off. Na matumaini muda hauko mbali, when I shall be able, pale ambako nitaweza to unite all the wise and educated men of all the countries, kuunganisha watu wenye busara na wasomi wa dunia nzima, and establish a uniform regime, na kutengeneza utawala mmoja based on the principle of Quran. Utawala huo umejengeka kwenye misingi ya Quran, which alone are true, misingi ambayo ndio peke yake ni ya kweli, and which alone can lead men to happiness, misingi pekee inaweza kuongoza mwanadamu kwenda kwenye furaha. Haya ndiyo matumaini tulionayo kwamba Uislamu utatawala dunia. Ama kuhusu njama na mikakati za wa Magharibi, Mwenyezi Mungu alishasema wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairu makirin. Wanapanga njama na Mungu naye anapanga, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa wanaopanga. Ndugu zangu katika imani, mada yetu bado ndefu kidogo, lakini kwa hapa tulipofikia, wallahi ni mahala pazuri pa kuishia, kwamba wanadamu wa Magharibi wana kiu ya mwongozo kuliko jangwa la Sahara lilivyo na kiu ya mvua. Ndio maana sasa wanaupupia Uislamu. Kama nyinyi huku hamtaki kusoma Uislamu, IOU imeleta kozi za bure, diploma za bure, degree za mpaka za kulipiwa. Nyinyi hamtaki. Ulaya wanapupia. Nimepigiwa simu mimi na mtu kutoka Romania, ananiambia no email, ananiambia na yeye anaomba alipiwe nafasi ya kusoma degree ya IOU. Nikamwambia brother, tunashukuru sana, lakini hizi zimekusudiwa kwa Watanzania. Watu wana kiu ya kusoma, nyinyi kama hamna kiu. Ulaya ina kiu mno, wana kiu ya Uislamu. Na haya ni mambo ambayo sisi tunatakiwa tuyaone kwamba ni wajibu ulio mbele yetu. Hatuwezi kwenda kutawala Uislamu, hauwezi kutawala Ulaya kutoka kwa watu wajinga wasio na elimu, watu waliofarakana. Lazima tujiandae kwa elimu ili siku ikifika tunatawala Ulaya tuna elimu zote mbili. Sije kuwa tunajua Qur'ani tu hatujui mambo mengine. Na ndio lengo la Islamic Online University, changing the ummah through education, kubadilisha ulimwengu. Umma hapa tuna maana ummatu Muhammad, ulimwengu mzima kupitia elimu. Na haya ni mambo ambayo yatakuwa ndiyo yanayotuashiria wapi ambako Waislamu tunakwenda. Hatuko mbali na ushindi, ndugu zangu Waislamu, hatuko mbali na ushindi. Turejee kwa kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfumo wa magharibi unaporomoka. Marekani inadaiwa madeni haijapata kuonekana, inadaiwa na China.
Nchi inayodaiwa haiwezi kuvumilia vishindo vya ulimwengu. Wamarekani wameamua wanaandamana na wao kama walivyoandamana wa Misri. Sasa wanasema ule Independence Square pale New York wataigeuza iwe ndio Tahariri Square. Wanataka kulazimisha wanajeshi wao walioko Afghanistan warudi nyumbani na majeshi ya Amerika ambayo yanatumika pale Libya yarudi nyumbani. Sasa ulimwengu unachemka. Yote hizi ni ishara na bishara njema kwa ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba umagharibi una masiku tu ya kuhesabika. Kama alivyosema Sir George Bernard, if there is a religion that will rule England, nay Europe, in a few hundred years, it must be Islam. Kama kuna dini itakayoweza kutawala Uingereza, hapana, sio Uingereza peke yake, Ulaya nzima, katika miaka 100 chache ijayo, lazima iwe ni dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo yote ni maandalizi ya Waislamu kushika nafasi yao ambayo kwa miaka mingi tumekosekana nayo. Hatuwezi kupata ushindi bila kujiandaa, na njia kubwa ni kubeba silaha ya imani, silaha ya maadili, silaha ya elimu, kupambana na mfumo wa magharibi kwa sura zake zote, siasa yake, uchumi wake, utamaduni wake. Hatubebi silaha hizo za moto, sisi tunabeba silaha ya amani, silaha ya imani, silaha ya maadili, silaha ya elimu. Hizi zinatosha, hamuhitaji bunduki wala mabomu kwa sasa. Mnahitaji imani, amani, elimu na maarifa na umoja na mshikamano. Mtadondosha hizo. Kam min fiatin ghalabat fiatan kathiratan biidhnillah, mara ngapi? Kam min fiatin qalilatin ghalabat fiatan kathiratan biidhnillah, kathiratan biidhnillah. Mara ngapi kundi la watu wachache, na hii kalili hapa sio idadi tu, kalili kwa kila kitu, kalili ya nguvu, kalili ya idadi, kalili ya kila kitu. Kundi la watu wachache lilishinda watu wengi kwa idhini ya Allah. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Kwa kumalizia niseme katika sura ya 13 aya ile Allah anaposema hakika Mwenyezi Mungu habadilishi hali walionayo watu mpaka wabadilishe yaliyoko ndani ya nafsi zao. Anasema tena, dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu habadilishi neema aliyoneemesha kwa watu. Kwetu Uislamu ni neema bwana. Mungu alishasema Uislamu ni neema bwana. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiliza neema zangu juu lenu. Wa radhitu lakum al-islam dina, na nimeridhia Uislamu dini yenu. Uislamu ni neema. Allah anasema habadilishi neema aliyoneemesha watu hata yughayyiru ma bi anfusihim, wao kwanza wabadilishe iliyoko ndani ya nafsi zao. Hali yetu imekuwa mbaya kwa sababu tumebadili neema ya Uislamu iliyokuwa ndani ya kifua, tumetia ukafiri, tumetia uasi, tumetia unafiki. Tuondoe hayo, tutie Uislamu. Ushindi dhidi ya magharibi ni jambo ambalo halina mjadala. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nauliza swali moja tu. Nasoma vyombo vya habari, tunaona kwamba Marekani ana mtikisiko mkubwa wa kiuchumi, kwa maana kama tunavyopitia vyombo vya habari tunasoma namna hiyo. Sasa nilikuwa nauliza shekhe, labda huu mtikisiko wa uchumi ni kwa ekti zao au ni mtikisiko wa uchumi kwelikweli? Nilikuwa napenda kujua namna hiyo, na kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mwongozo wetu, basi tupate ufafanuzi kuhusu hilo shekhe.
Swali langu linakuja kwa shekhe pale, nimemnukuu akisema kwamba mashekhe muda mwingine huwa wanaitwa na maaskofu kwenda kukaa katika vikao. Je, hawaoni kwamba hapa wanaithibitisha ile dini moja ambayo wanahitaji hao watu? Na nilitaka kujua katika Tanzania Freemason imejikita katika eneo gani au ipo katika maeneo gani katika Tanzania?
Nilikuwa naulizia swali langu, hawa watu wa makanisa wana misalaba mingapi? Kwa sababu tumeshuhudia vijana wetu wanakuja msikitini wamevaa zile jezi za England zina msalaba. Kumwambia kwamba huu ni msalaba, anakataa, anasema huu sio msalaba, msalaba wa mbao. Kwa hiyo ninaomba nipewe au wana misalaba mingapi?
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdi Ahmed. Swali langu Sheikh ni kwamba mara nyingi Maulama wa Kiislamu huzungumzia zile jitihada ambazo zinafanywa na ulimwengu wa Magharibi, hasa studies za Orientalism, na kwamba wametugawanya katika makundi, sijui fundamentals, modernists ama secularists, lakini na tunaambia kwamba huwa wao wana mbinu zao za siri. Haya yote ni kwamba ni katika kule kufahamu zile njama ambazo zinafanywa dhidi yetu. Swali langu ni fupi. Je, sisi tunafanya mikakati gani kwa jumla ambayo iko na chain command moja kukabiliana na mikakati kama hiyo, kukabiliana na njama kama hizo, licha ya kwamba tunajua kwamba itakuwa ni dini ambayo itashinda hatimaye? Asante.
Ameelezea jinsi ambavyo Ibilisi alivyochukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu ya kutupoteza, atatuingilia mbele, nyuma, kushoto na kulia. Sasa kutokana na mfumo huu ambao umetuelezea, inaonekana wazi Ibilisi amechukua nafasi hiyo. Sasa na sisi ili tuweze kupata nusura hiyo kama ulivyoeleza, tutoke kule ambako tulipo kwa kuithibitisha ile neema kwa kubadilisha yale ambayo tunayo. Sasa iwe vipi nyinyi mashehe wa kwanza kutusisitiza tuchanganye haki na batili kwa kupigia kura vyama ambavyo si sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema katika sura ya 12 aya 40, yale ni majina ambayo sisi tumetunga na wazee wetu na kuvithibitisha na kuvishirikisha juu ya Mwenyezi Mungu. Mnatusaidia vipi kutunusuru katika njia hiyo? Ndipo tutakuwa sisi tumejinusuru na kujiondoa kwa mikono yetu yale ambayo sisi tumeyachangia.
Labda nimsaidie. Yeye anauliza hivi, mashehe wamekuwa wanasisitiza kwamba tupige kura, yani katika mambo ya kisiasa tunakuwa yani tuna mashehe wenyewe ndio wanasisitiza sisi katika kufanya mambo yale ambayo ni batili, yani tunachanganya haki na batili katika mambo haya, lakini wao ndio wamekuwa wakifanya kampeni sana katika mambo haya. Sasa je, hapo labda shehe atalizungumza vipi swala hili, yani atalijibu vipi kwamba lipoje hili? Mashehe wao wenyewe ndio wanachangia, yani wanasisitiza sana katika mambo ya kura na nini, na kati ukiangalia kwamba ni basi.
Sawa, tumelielewa sasa. Tumelielewa. Haya tu na nyinyi mtakuwa mnaongezea pale ambako nani. Kuna suala la harakati hizi zingefika maeneo mbalimbali Tanzania, watu hawana mitandao na nini, mna mkakati gani? Zinafika ndugu yangu. Sasa hivi hizo DVD unazosema hakuna kijiji ambacho sasa hivi hakitumii hizo DVD hizo, labda vichache tu, vingi sana. Watu wanaangalia sinema, mipira ya World Cup wanaangalia huko. Wanatumia umeme wa sola, mitandao ipo. Mimi napigiwa simu nchi nzima, watu wanaangalia DVD nyingi sana. Mwingine anapiga simu tu anasema nilikuwa nataka niwasalimie tu, nijue kwamba mjue kwamba na sisi tupo huku. Kwa hiyo ujumbe unafika, ujumbe unafika. Njia iliyopo sasa hivi ya upashanaji habari, ujumbe unafika. Si lazima mtu uende wewe mwenyewe physically pale, ingawa tukipata nafasi tunatoka tunafika huko. Mtikisiko wa uchumi ni mipango yao. Naam, nimezungumza hapa kwamba ukisoma kuna kitabu kimoja kinaitwa The Grip of Death. The Grip of Death. Yaani grip ni kama vile nikikukamata hivi kwa nguvu, ile ndio grip. Sasa sijui kwa Kiswahili tutahitaji. The Grip of Death, kwamba mfumo wa uchumi wa dunia ulivyokaa ni mfumo ambao unawanyonya wanadamu mpaka wanakufa. Miongoni mwa mfumo huo ni mfumo wa mabenki. Sasa wao wana mbinu yao, wanapotaka kupandisha thamani ya pesa ya nchi fulani, wanaweza wakaleta tikisiko la uchumi tu ili thamani ya pesa ya nchi fulani ishuke, ya nchi nyingine ipande. Ni mambo wanayoyapanga. Wakitaka kufilisi kampuni fulani, wanaweza wakatoa hisa kwenye kampuni hiyo, likaporomoka hilo likampuni, alafu wao wakampa mwenzao mwingine ameweze kupanda. Kwa hiyo ni mipango ambayo inapangwa kwa matendo ya watu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, mnayoyaona yanayotokea ama fabima kasabat aidi nas, ni kutokana na yale iliyochumwa na mikono ya watu. Sio kwamba haya yote basi ni Mungu tu anataka tu yatokee hivyo. Yeye ana kudura yake, na kudura yake ni pamoja na kusababisha yale yanayotakwa na watu yatokee, anasababisha yakiwa mazuri yanatokea, yakiwa mabaya yanatokea. Na ndio maana ya mlango wa kudura, khairihi wa sharihi min Allah Taala. Lakini mambo mengi ni mpango yao wenyewe. Kwa mfano, Mwaka wa 81 walidondosha sarafu ya Chile inaitwa piso. Walidondosha kwa mbinu zao hizo hizo tu kwamba mtu aliyewekeza katika bond za serikali ya Chile alitoa pesa zake. Sasa kutoa pesa zake, mtikisiko wa uchumi, sarafu ya Chile ikashuka, alafu wakarudi wakanunua kwa bei ya kutupwa rasilimali za nchi ya Chile. Hiki ndicho kinachotokea duniani. Kwa hiyo huu mtikisiko wa uchumi ulipangwa kwa malengo na malengo yalionekana. Wameamua sasa waanzishe mfumo mpya wa udhibiti wa uchumi duniani kwa sababu mfumo uliopo umeporomoka. Kwa hiyo ni ile ile problem, reaction, solution. Mashehe vile vile, mashehe hawaoni kuwa wanaunga mkono mikakati hiyo. Na hapa Tanzania Freemason wapo sehemu gani? Jamani, nani anajua Freemason Tanzania wako wapi? Jamani, hamjui na nyie? Tembee tembeni Dar es Salaam hapa mtaona. Mtaona kuna maeneo mimi sitaki kutaja, hebu na nyinyi changamsheni akili zenu. Kuna temple liko mahala fulani, temple la Freemason lipo. Ama mashehe kuungana na hao watu wengine ni kama nilivyosema, sio kila mtu anayejua haya. Wengine kwa nia njema tu wameambiwa bana, hapa tutapigania umoja na amani, na Uislamu dini ya amani, anaona niende hapa, kumbe wenzake wana malengo yao. Kwa hiyo haya yanatokea wakati mwingine bila ya kujua, lakini Uislamu unatukataza kufanya mambo bila ya kujua. Mwenyezi Mungu anasema wala takfu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Usifanye jambo ambalo huna elimu nalo. Kwa hiyo lazima sasa likitokezea jambo tujiulize. Misalaba katika jezi za timu za mipira ya Ulaya, vijana mpaka wanaingia nayo misikitini, misalaba iko mingapi? Jawabu, misalaba iko zaidi ya 100. Aina za misalaba ziko zaidi ya 100. Kuna misalaba mwingine ukiangalia tu tafsiri yake itakuwa inakueleza ni nini msalaba huo. Kwa mfano, msalaba tuliozoea sisi ni huu, mti wake ni mrefu, alafu kule juu ndio kuna kile ambacho walisema alifanya nini? Alisulubiwa. Lakini kuna msalaba ambao ni kati kati kabisa, huu mti na kile kidurubwana ni kati kati. Na kuna msalaba ambao kama ule wa kwanza lakini umegeuzwa juu chini, na ndio mara nyingi wanavaa wanawake misalaba ya namna hiyo. Kila msalaba una tafsiri yake. Kuna msalaba iliyopambwa kwa marembo, kuna msalaba wa Scottish Rite, kuna msalaba wa Jesuiti, kuna msalaba wa Knight of Malta, kuna msalaba wa Roma, iko misalaba ya aina nyingi. Sasa huko kwenye timu ya mpira, kwanza imani ya msalaba inaendana sana na mtandao unaotawala dunia, Freemason. Imani ya msalaba. Ukisoma maandiko, wao wanaamini vizuri sana kwamba msalaba maana yake sacrifice, kwa maana ya kujitolea, muhanga, kumwaga damu ya kafara. Kwa hiyo timu hizo za mipira nyingi ni timu zinamilikiwa na Wamasonia. Hizo timu, angalia Manchester United inaitwa Red Devil. Unajua devil ni nani? Devil ni nani? Na wenyewe ile timu inaitwa mashetani, mashetani wekundu. Sasa Muislamu hilo jina tu lingekutosha useme mimi sitaki. Manake man tashabbaha biqaumin fahuwa, mwenye kujifananisha na watu na yeye ni miongoni mwao. Wale walipoanzisha Red Devil ni kitengo chao katika vitengo vya Freemason. The same kwenye timu hizi. Utaona timu nyingi zina lile bwana kama simba lenye miguu sita lile. Chelsea ndio lebo yao hiyo. Simba yule mwenye miguu hii. Kwa hiko na upande mwingine simba mwingine kwa huko. Ile nembo ndio nembo ya Malkia wa Uingereza. Ile nembo ndio moja ya nembo ya Freemason Society mojawapo. Ile ndio nembo unaiona mpaka kwenye makampuni yao ya mafuta. Ajib huko nyuma ilikuwa na nembo ile yenye simba anatema moto. Ni imani ya Wagiriki wa zamani kwenye mtandao unaotawala dunia. Sasa haya manembo nembo haya, kila lebo ina maana yake. Ndio maana Makureshi walimuuliza Mtume, Uislamu lebo yake ni nini? Wakristo wana msalaba, Mayahudi wana ile chanuka, sio chanuka kama mishumaa ile. Uislamu lebo yake ni nini? Mtume hakujibu, ikashuka aya, sibghatallah, sibghatallah. Uislamu ni lebo ya Mwenyezi Mungu.
Ni pambo la Mwenyezi Mungu. Waman ahsanu minallahi sibgha, na nani mpambaji bora kuliko Mwenyezi Mungu? Muislamu hawezi kuvaa vitu vya lebo lebo. Kwa taarifa yako, kama una internet, nenda kaingie katafute maana ya crescent and star, mwezi mchanga na nyota. Nenda kagugu kwenye Google usikie tafsiri yake ni nini. Halafu jiulize alama ile iliingiaje kwenye Uislamu. Leo misikitini kwetu kuna nyota na mwezi. Uliza Sheikh, nipe hadithi au aya, mwezi na nyota umetoka wapi? Kawaulizeni masheikh. Mimi niliposoma eti kumbe mwezi mchanga ukikaa kulia na nyota ikiwa kushoto, maana yake imani ya kishetani. Na ndio maana huwa wanasema dini yetu ya ushetani. Kumbe wao wamesoma yale. Ni lebo za Freemason hizo. Ukikaa mwezi kushoto, nyota ikakaa kulia, maana yake uchawi. Ndio kwa hiyo wanadai tena dini yetu ya uchawi. Lakini mimi nikawauliza mashaka, hii alama imetoka, tupeni hata hadithi dhaifu inayoonyesha mwezi na nyota ni alama ya Waislamu. Tupeni. Hakuna atakayekuambia. Sasa ilifikaje hapa mpaka leo ukijenga msikiti mnagombana? Kuna msikiti fulani walitaka kupigana, kisa ile nyota walichora ina pembe 6. Sasa wanapingana. Ah, hii sio ya Kiislamu bwana. Hii ya Kiyahudi bwana. Wengine sasa, hii ya Kiislamu ina pembe ngapi? Ina pembe 5 kwa sababu ya nguzo 5 za Uislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa haya mambo tunachomekewa tu. Lakini watu watuambie imetoka wapi? Kwa sababu dini yetu hii bisanadi wal isnad. Nyota na mwezi vimetoka wapi? Kwa hiyo misalaba hiyo vijana, hebu acheni hizo jezi hizo, acheni. Wewe kila siku unaendana na wamasonia tu, unaendana na mashetani tu kila siku bwana. Hawa masekularisti, modernisti, conservatives tumegawanywa hivyo. Waislamu wa sekula, Waislamu wa kisasa, Waislamu wa hafidhina. Je, sisi tunafanya mikakati gani kukabiliana na njama hizo? Ndugu yangu, elimu kama hii ni moja ya mikakati hiyo. Kuwafahamisha watu kwamba hata ya mambo yapo, hiyo ni moja. Mbinu hakuna nyingine, ni ya elimu tu. Hiyo ndio mbinu kubwa, elimu. Talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim. Huna mbinu nyingine zaidi ya hiyo. Sana sana kichobakia ni kujipanga kama umma, umoja, mshikamano. Lakini kwa kuwa mapambano ni makali, hata mkitengeneza umoja, watatafuta mbinu, watawatumia baadhi yenu mpaka wavuruge huo huo umoja wenu. Kwa hiyo ndio maana unaona panaibuka, panashuka, panaibuka, dola za Kiislamu zikaibuka, zikatokomea, ikaibuka dola ya Waturuki hawa, ikaporomoka, Ottoman Empire ikaporomoka. Unaona mara hawa huko wanasema wanaanzisha dola yani ni mpambano wa kudumu, hakuna mahala. Lakini tuna imani ya wazi kabisa kwa mafundisho ya Mtume kwamba atakapokuja Nabii Isa alayhi salatu wasalam, haya mambo yote yatabadilika. Atakapokuja Imamul Mahdi, haya mambo yote yatabadilika, na siku zake zimekaribia, kwa sababu haya mambo ni dalili kabisa ya siku za mwisho zimekaribia, na haya yaliyozungumzwa kwenye hadithi yataanza kuonekana. Angalia ulimwengu mzima kwamba watu ambao hawatotii wa utawala wataachwa wafe kwa njaa. Haya ndio yaliyotabiriwa karibu karibu na mwisho wa dunia. Vita zitakithiri, matetemeko ya ardhi, watu watakufa kwa njaa, maradhi mapya hata yasiyojulikana. Dalili zote ambazo zimetafsiriwa zimeshakuja, na watu bado tunashughulika na dunia, hatuelekei kwa Mwenyezi Mungu. Mashekhe wanasisitiza watu kupiga kura, wakati kupiga kura ni jambo la kuchanganya haki na batili. Naam, nilizungumza kwenye mada yangu hapa. Waislamu wanaweza wakatumia silaha hiyo hiyo ya maadui kuwapiga maadui. Kwa hiyo hiyo kupiga kura hiyo tukiitumia vizuri, hiyo hiyo walioitengeneza wao inaweza kawageukia wao. Ndicho walichokiona maulama wa Kiislamu dunia nzima, kwamba kupiga kura katika mfumo ulioko sasa, Waislamu wakikaa pembeni madhara yatakuwa makubwa kuliko kushiriki. Ni sawa sawa na kumziria nyani shamba la mahindi, utavuna mabua. Kwa hiyo mshiriki mle, lakini wakatoa sharti, mshiriki kama umma, msishiriki mmoja mmoja. Mkishiriki mmoja mmoja, wamesema kabisa kwamba hiyo ni haramu. Lengo litakuwa ni maisha yako tu, uwe mbunge, utembelee gari kubwa, uitwe mheshimiwa, wakasema hiyo haramu. Mkishiriki kwa malengo kama umma, Kwamba sasa bana, hapa anatakiwa mbunge, tukiacha kushika nafasi hii atashika wa kwao, tutaumia, tuweke wa kwetu. Hapa anatakiwa diwani, tuweke wa kwetu, mwenyekiti wa mtaa. Hawa ndio wanaojuzisha ufugaji wa nguruwe kwenye maeneo yetu, hawa ndio wanaotoa viwanja, hawa wanawapa wa makanisa mpaka maeneo ya Waislamu. Tuweke watu wetu ili wazuie hayo. Haiwezi kuwa haramu hiyo, itakuwa halali. Lakini na yenyewe ni hatua ya dharura tu, ni hatua ya dharura tu, sio hatua kwamba ndio ya kudumu, kwamba ndio njia yetu hiyo. La, hiyo ni hatua ya dharura. Au mashaka mna cha kuongeza mashaka juu yake? Na muda. Huyu bana anauliza, huyu, taasisi hizi Rotary Club, Lions Club, je, zipo kwenye mfumo wa Freemason? Mimi sitoi jawabu. Sitoi jawabu, nenda kwenye Google. Nenda kwenye Google. Kama unajua kompyuta nenda kwenye www.google.com. Type pale Freemason Secret Societies jumlisha Rotary Club. Jawabu litakalotoka wewe mwenyewe jijibu. Hivyo hivyo Lions Club wewe mwenyewe ujijibu. Maana bora tupeane na homework mkafanye wenyewe. Ukija ukasema shekhe anatuambia kila kitu. Ndio kuna wengine nikiwaambia hivi au tukisema mashekhe wakienda kule wakifikisha wakibishiwa wanakupigia tena, shekhe huyu hapa nimemwambia ananibishia. Sasa ndio maana mkasome wenyewe mengine bwana. Gazeti la Jumanne katika wiki hii limeandika Tanzania makala ya Freemasons na kumtaja Osama ni mwanachama wa Freemason. Je, una hoja gani juu ya makala hayo? Mimi hoja yangu, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Msiseme au msifuate jambo ambalo huna elimu nalo. Mimi sina elimu ya kwamba Osama ni miongoni mwa Freemason. Sina. Na je, ufalme wa Saudi Arabia ni wa Freemason? He. Kwa sababu ulitaja kwa Mababiloni wanaitwa wafalme. Sio kila ufalme bwana. Kulikuwa na falme ya Bani Abbas, kulikuwa na falme ya Bani Umayya, na zote hizi zilikuwa ni falme ambazo Uislamu uliimarika na ukatawanyika dunia mzima. Kwa hiyo sio kila neno ufalme tu lina maana ya Freemason. Sio maana yake hiyo. Kama mtu akaelewa hivyo atakuwa ameelewa vibaya. Sasa ufalme gani wa Freemason ambao unasimamisha Uislamu kwa kiwango mpaka mwizi anakatwa mkono? Upo? Ufalme wa Freemason unafanya namna hiyo? Utakuwa huyo sio Freemason. Itakuwa ni kitu kingine kabisa. Inshallah, mimi ni hitimishe tu kwa kuombeni kwamba wale walio tayari kujiandikisha na IOU kusoma muhula unaoanza Septemba, vijana wako nje pale. Kama huko tayari leo, fika ofisini kwetu, mtaa wa Mafia na Sikukuu, karibu na hospitali ya Aljuma. Karibu sana tuweze kujiandaa kupambana na haya yote tuliyozungumza kwa njia ya elimu sahihi, kwa njia nyepesi kupitia mtandao wa internet. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mojawapo likiwa hili hapa. Nembo ya mwenge ni nembo kuu ya Freemason. Nembo hii ipo kila mji mkuu hapa Tanzania, ipo kwenye nembo za jeshi, polisi na kadhalika. Je, jamii ya Kiislamu kutembeza mwenge ni Freemason?
Haya, swali hilo jingine. Kwanza ni kweli anachosema, moja ya nembo kubwa za Freemason ni mwenge. Ndio maana mimi huwa naamini Mwalimu Nyerere alikuwa Freemason. He was Freemason. Kwa sababu nenda hapo Mnazi Mmoja hapo. Hapo ukitoka sasa hivi pita hapo, utaona obelisk. Obelisk ndio huo mnara. Kila mara kwenye Freemason duniani wana obelisk. Hiyo obelisk iko nyingine Paris, iko nyingine New York, ndio ile kwenye ile mwanamke aliyosimama anaitwa Statue of Liberty, kashika mwenge namna hii. Hizo ni alama zao dunia nzima. Na mwalimu alisoma Edinburgh University, katika miongoni mwa university za Freemason ni Edinburgh. Huwa naamini hivyo mimi kwamba he was a Freemason. Kama unavyojua viongozi wa dini na wanasiasa na watu gani kama tulivyosomewa hapa kwenye ndchande.com, wote walikuwa Freemason. Sasa hiyo ni alama yao hiyo ya mwenge. Hata amekufa huyu Diana, Prince Diana huyu, kwenye kaburi lake wameweka mwenge. Prince Diana huyu wameweka mwenge pale kuonyesha kwamba wao ndio waliofanya kazi ya kummaliza huyu. Kwa hiyo mwenge ni alama yao kubwa. Sasa imeingiaje mpaka kwenye vyombo vyetu vya usalama na nini na nini? Haya ni mambo ambayo wewe mwenyewe utumie tu akili yako. Kama mfumo uko namna hiyo, na uhuru wa nchi ulikuja ukazinduliwa mwaka 61 na mwanamfalme wa Uingereza hapa Mnazi Mmoja, ambaye ufalme wa Uingereza ndio Freemason namba moja. Utaelewa tu nini kinachotokea. Kila mahala mimi ninapotembea naziona alama za Freemason. Nilikuwa Moshi pale kwenye ile keep left ile ya Moshi pale. Unachokiona ni alama za Freemason. Kila mahala zipo. Kama una macho unaona.
Sasa hata alama ile ya shuke la ngano lile shuke la ngano lile unaliona kwenye nini, nembo ya Umoja wa Mataifa ile. Hilo shuke la ngano ni alama kubwa ya Freemason na pembe nini ile compass. Compass ile ya unayochorea kwenye hesabu ile. Ile ni alama yao kubwa kabisa. Sasa shuke la ngano dunia nzima inatumika alama ile ya shuke la ngano. Dunia nzima kwenye majeshi, manini, utaelewa ninachokwambia. Huu ni mfumo unaotawala dunia. Ile alilozungumza la tasbihi kwamba ni alama ya Freemason. Tasbihi na maana hizi shanga za kuhesabia. Kwanza si vema kuziita tasbihi. Tasbih maana yake ni kusema subhanallah. Sasa wao huwa wanasema prayer beads. Waingereza wanasema prayer beads, yani shanga za kuswalia au kuombea. Kwa kweli historia yake ina mambo mengi, lakini ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo, na yeye alifundisha sunna ya kuhesabu kupitia nini? Vidole. Kwa hiyo ukitaka kufanya hizo dhikri vizuri zaidi, tumie vidole vyako. Ama hilo kwamba ni alama ya Freemason, mimi hilo sina elimu nalo, wallahu a'lam. Niongezee tu, kuna siku hizi wameleta hizo hizo za electronic, zile ambazo unabonyeza inatokea namba hapo. Kwa hiyo unabonyeza inakuja moja, inakuja mbili. Kwa hiyo mtu anabaki tu anabonyeza tu, sio tena anavuta, anabonyeza tu. Kwa hiyo ni kidole ndio kinachofanya zile chaka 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 chaka, huko anazungumza Yanga bwana, wacha bwana, si mchezo, kacha kacha. Sasa tunafanya mchezo na hii dini jamani. Kama unataka kuleta tasbih, kaa na udhu wako, sema subhanallah, subhan, kwa ile tadarruan, udhu rabbakum tadarruan, muombeni Mola wenu kwa unyenyekevu. Sasa hii unaenda barabarani unapiga tu, tena wamevaa kama kapete hapa, alafu tunakwenda ndio namna yenyewe tunakotolewa taratibu.
دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني. سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني. سأسهب وصفا لعلي بحسن.